Ninamshukuru Mungu sana kunipa nafasi nyingine tena kwa siku ya leo. Pia ninamshukuru mtumishi Furaha, ninamshukuru mchungaji kiongozi Ana, pia nawashukuru watumishi na watumishi wote na wachungaji walioko mahali hapa pamoja na wanamispa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mbona hamtaki kuitika? Hamjanywa chai? Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuingie kwenye somo linalozungumzia Nyakati wa Pili. Fungua Nyakati wa Pili 7. Sijui mmefika. Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Mmefika? Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ninarudia tena, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaenda kuona jinsi ambavyo tukijinyenyekesha, tukimtafuta Mungu na kuacha njia zetu mbaya, basi Mungu atatutendea yale mazuri ya hapa duniani. Mungu ametuambia mimi na wewe kuwa tumeitwa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kwa jina la nani? Mwambie mwenzako tumeitwa kwa jina la Mungu. Hivyo tutakapojinyenyekesha basi, kwa sababu tumeitwa kwa jina la Mungu na kuomba na pia kutafuta uso wake. Uso wake nani? Na kuziacha njia zetu mbaya, yeye atatusikia au hatatusikia jamani? Ni kweli atatusikia na atatusamehe dhambi zetu. Pia ataponya familia zetu. Sema ataponya familia zetu.
Ataponya familia zetu.
Toeni sauti kwa imani, ataponya familia zetu,
Ataponya familia zetu.
kazi ya mikono yetu,
Kazi ya mikono yetu.
ndoa zetu, elimu za watoto wetu,
Ndoa zetu. Elimu za watoto wetu.
wajukuu zetu na uchumi wetu.
Wajukuu zetu. Na uchumi wetu.
Pia.